Alikuwa mtu wa kwanza. Ni kweli Adamu ndo mtu wa kwanza kuumbwa? Kuna maswali mengi.
Ndio.
Mtoto wake Kaini aliondoka, akaondoka akaenda akaoa akajenga mji. Hawa watu walitoka wapi?
Ndio.
Ambako alienda Adamu alikuwa mtu wa kwanza? Ni maswali ambayo huwa yanaulizwa pia.
Yes.
Lakini nafikiri kuna muda tutakuja kuangalia pia haya, tujikite kwenye nguvu ya msalaba.
Yes.
Lakini pia kuna huu mti, je, huu mti angalia, tutaangalia wakati mwingine, tutaenda ndani zaidi. Leo tunaangazia nguvu ya msalaba.
Ndiyo, ndiyo.
Nafikiri tukienda huko kuna maswali, unajua mimi niko hapa, kwa hiyo napata maswali mengi yananifanya kufikiria sana na kwanza kuiona Biblia, kumbe lazima tuitazame kwa umakini, kwa undani zaidi, la sivyo tunaweza tukaleta changamoto.
Yes. Na kwa undani zaidi.
Lakini pia umegusia kwa habari ya uchi, ukajiona hawajavaa nguo au hii uchi maana yake nini? Ukisoma hii nini ile umegusia, kuna namna umeanza kuelezea hapo. Ukisoma na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Kumbe hii yamkini hii uchi ilikuwa inazungumziwa huku, pengine yeye umejaribu kuelezea, umefananisha na matendo mabaya haya.
Yeah.
Ni uchi, labda ni mambo ambayo labda ni aibu mbele za Mungu.
Exactly.
Ni aibu mbele za Mungu. Okay, basi askofu, tuende kwenye mada yetu moja kwa moja. Hebu tuangalie sasa hii connection ya kutoka huko kwa Adam, kwamba umeeleza vizuri kwamba kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi ambayo ilisababishwa na kutokutii pengine kwa agizo la Mungu ambalo Adamu alipewa na kupitia msaidizi wake changamoto ikatokea, kwa ikaleta hii shida.
Yeah. Agizo la Mungu.
Hebu tujikite sasa kwenye hii nguvu ya msalaba. Hii nguvu ya msalaba ina msaada gani sasa? Kuna nini kwenye nguvu ya msalaba ambacho kitakuja kutusaidia sasa kuja kuondoa hii aibu, huu uchi?
Yes.
Tumeona hii uchi manake ni mambo ya aibu mbele za Mungu ambayo hayapaswi kabisa kuwepo katika jamii zetu. Hebu karibu mtumishi wa Mungu.
Yeah. Kwenye ile Mwanzo sura ya 3, Mungu alipoona hawa watu marafiki zake wako uchi, akauliza ni nani aliyewaambia mko uchi?
Ndio. Nani aliwaambia mko uchi?
Ile sura Ufunuo Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10 na 11 Mwanzo.
Ya tatu. Mwanzo ya.
Nani aliyewaambia mko uchi? Biblia inasema alichinja kondoo akawatengenezea kama ngozi akawavika. Lakini unajua kila kosa mwanadamu analofanya lazima alilipie gharama. Na kila maamuzi mtu anayofanya lazima yamgharimu leo au kesho.
Ndio, ndio.
Sasa kile kitendo cha Adam na Hawa kukubali kudanganywa na nyoka ambaye alikuwa anamwakilisha shetani, wakala tunda, walifukuzwa kutoka kwenye ile bustani ambayo ilikuwa ni kama mbingu iliyoko duniani.
Wow.
Kila kitu kipo, chakula, afya njema, maisha marefu, furaha.
Safi sana. Kabisa kabisa.
Kwanza wao wenyewe walikuwa wanapendana. Ndugu mtangazaji, shida Mungu sasa alipowafukuza kwenye bustani, akaweka makerubi ya kulinda bustani wasiingie. Unaona, ukiendelea kusoma ile Mwanzo kwa 10 na kuendelea, akaweka makerubi ambayo asiingie tena bustanini. Lakini akatoa adhabu kuanzia hapo.
Ndio, ndio.
Ndio mara ya kwanza, unajua Mungu alipokuwa ameumba mwanadamu, angeishi hana magonjwa, angeishi bila mauti. Yaani tungekaa katika umilele tukiwa tunamtukuza Mungu kama marafiki wa Mungu. Sasa lile kosa la mwanadamu wa kwanza Adam,
Adamu.
dhambi ilipoingia na mateso na maumivu na magonjwa na mauti kaingia. Mungu ndiye akasema, sasa kwa kuwa umefanya haya, wewe Adam utailima hii ardhi ulipotoka wewe. Ndio mwanadamu akaanza, Mungu akasema na utakula kwa jasho.
Kwa jasho.
Ndio tukaanza sasa kutabika mpaka kustruggle, kwamba mpaka ili uweze kula lazima utoke jasho.
Kustruggle sasa.
Mwanamke Hawa naye akampa adhabu akasema, kwa kuwa wewe umesikiliza sauti ya shetani, utazaa kwa uchungu.
Atazaa kwa uchungu.
Kwanza kabla hapo Mungu alikuwa ametengeneza mpango, mwanadamu angetunga mimba, mwanamke angetunga mimba, ikifika miezi 9, yani ghafla mtoto anazaliwa. Lakini kutokana na kosa lile ndio wanawake wakaanza kuzaa kwa uchungu, mara operation, mara nini, siku hizi mambo ni mengi. Lakini sasa kwa Mwanamke huyu huyu Mungu akasema naweka uadui kati yako ya wewe mwanamke na uzao wako na shetani. Na katika uzao wako atatokea mtu atakayemponda huyu nyoka kichwa. Tutakuja sasa kwenye nguvu ya msalaba. Sasa kwenye uzao mwanamke kwamba ndio sasa mtu ambaye atamseta shetani kikamilifu.
Ndio, ndio.
Shetani akamwambia sasa, kuanzia sasa wewe utakuwa unatembea kwa kutambaa kwenye tumbo. Sijajua kabla hapo alikuwa anatembeaje, lakini Biblia inaeleza kwamba
Kuna maswali mengi hapo pia, lakini twende kwenye msalaba. Twende kwenye msalaba.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kuanzia kwenye scenario, kwenye picha hiyo kamili.
Ndio, ndio.
Ule mpango wa Mungu wa kwanza uliokuwa umejaa furaha, kupendana, urafiki, bila magonjwa, bila tabu, bila jasho, ukavurugwa na shetani. Sasa Mungu kule mbinguni hakupenda hiyo hali. Akawaza mpango mbadala wa kuweza kurejesha ule mpango wa kwanza ambao umevurugwa na shetani.
Ndio, ndio.
Ndiye akawaza sasa kumleta Yesu duniani ili azaliwe, aje aende afe kifo cha msalaba, na kwenye kifo kile alipe gharama ya dhambi na makosa ya mwanadamu. Sasa Yesu akazaliwa kama mwanadamu, lakini akiwa Mungu, na ilipofika wakati mkamilifu, naomba nikwambie ndugu mtangazaji na watazamaji wetu kwamba wakati wa Mungu ni wakati ulio bora.
Amen, amen.
Wakati ulipofika, Yesu akiwa kwenye bustani ya Getsemane, Yuda ambaye alikuwa mwanafunzi wake tena mtunza mikoba, akaenda akamsaliti kwa aliyokuwa anamtafuta. Akiwa kwenye maombi pale kwenye bustani ya Getsemane, wakaja wale maskari wa Kirumi.
Getsemane.
Yuda akamsogea kidole, akamwambia ndio huyo, akamkamata, wakamtesa, wakamfanyia dhihaka na mambo mengi. Sasa kwa nini kwenye bustani ya Getsemane? Ni kwamba mwanadamu wa kwanza Adam, Biblia inamuita Adamu wa kwanza, alivuruga mambo kwenye bustani ya Eden. Ilibidi Mungu atengeneze mpango wa mtu anayekuja kurekebisha kwenye bustani.
Kwenye bustani.
Sasa mara hii sio bustani ya Eden, ni bustani ya Getsemane. Na Yesu Kristo Biblia inamuita ni Adamu wa pili.
Adamu wa pili.
Sasa alikuja kuja kulipa gharama na kurekebisha makosa ambayo Adamu wa kwanza aliyokosea kwenye bustani ya Eden. Sasa walipomkamata wakamtesa, wakampiga mijiredi, wakamzihaki, wakampeleka sasa kwenye mamlaka bila kumhukumu. Kwa kifupi, akateswa, akatengeneza mti wa msalaba sasa mkubwa, ambao unamzidia uzito, akawa naanguka naamka na msalaba ule. Sasa pointi yangu kubwa hapa kwenye huu msalaba, akiwa pale msalabani, habari njema nilizonazo ni kwamba wakati anatabika na huu msalaba, namshukuru Mungu kwamba wasikilizaji wetu wanaotusikiliza, naomba watiwe moyo kwamba kuna faraja kubwa.
Ndio. Ndio, ndio. Amen.
Kwamba Mwafrika mmoja anaitwa Simon Mkirene. Wanasema katika jiografia sasa hivi ni kama tokea sehemu za Libya kule, Afrika ya Kaskazini.
Okay, okay.
Akambebea Yesu msalaba kwa muda wakati anaenda Golgotha.
Golgotha.
Sasa alipofika nje ya lango la Yerusalemu kwenye mlima unaitwa Golgotha au fuvu la kichwa, au watu wengine wanasema Kalvari, pale ndipo sasa gharama ilikwenda kulipa.
Okay.
Wakamsulubisha hadharani, wakamweka juu ya mti wa msalaba.
Ndio.
Watu wote wakiwa wanaona, akiwa uchi, amepigwa, amejeruhiwa. Akaja kutimiza unabii wa Isaya kwenye Isaya 53 mstari wa 5 anasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi sote Tumepona.
Tumepona.
Sasa hapa hii ndio nguvu ya msalaba. Kwamba na Wagalatia inasema amelaaniwa mtu angikwae juu ya nini?
Ya msalaba.
Juu ya mti. Sasa zile laana zote ambazo Zilifunguliwa mlango na kosa la mwanadamu wa kwanza.
Mm.
Yesu Kristo akazilipia gharama kwenye mti wa msalaba.
Mm. Okay.
Hii ndio nguvu ya msalaba.
Mm.
Akiwa pale kwenye msalaba,
Mm.
nakumbuka katika kitabu cha Hesabu ile sura 21 mstari wa 4 mpaka wa 9, wana wa Israeli walipokuwa na safiri, wakiwa wamechoka na safari, wakaanza kunungunika, wakamnungunikia Musa na Mungu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Mungu akaruhusu nyoka wa sumu wakaja kuwauma watu na watu wakafa.
Mm.
Watu walipokufa wengi wakamwendea Musa wakimwomba aombee kwa Mungu na rehema.
Mm.
Mungu akasema, sasa tengeneza nyoka wa shaba umweke juu ya mti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka wa sumu autazamapo yule nyoka wa shaba juu ya mti, ile sumu inakufa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfano wa msalaba wa Yesu.
Mm. Amen.
Watu wakawa hawafi kama jinsi ilivyokuwa watu wengi wanakufa na kuangamia kwa sababu ya ile nguvu ya msalaba.
Mm. Wow. Dr. Bishop, umeelezea vitu vingi sana na ninakupata kabisa. Kuna vitu vingi unajua, una vitu yaani, unajua nimekaa na wewe hapa ninaangazia vitu vingi sana. Umeongelea kwanza, umeanzia kuanzia kwenye umeibeba Biblia yote, na huwa napenda kitu kama hicho, sio tu unajikita sehemu, yani unaleta maana yote afu ya safi sana.
Ndio. Yeah.
Sasa hapo Bishop, umezungumzia kwa habari ya Eden, ilikuwa ni eneo salama ambapo umesema kwamba ni mbingu duniani.
Ndio.
Ilikuwa ni mbingu duniani, mahali ambapo hamna kufa, ni amani, maisha marefu. Tunaona kina Adamu aliishi miaka mingi, 930, na kuna mmoja aliwahi kuishi mpaka 969, miaka mingi sana, 800, mia ngapi, waliishi miaka mingi.
Yeah. Yes.
Sasa kwa sababu ya dhambi tunaona kifo kikaingia na miaka ikaanza kupungua kutoka hiyo 900, 800 ikaja 120 mpaka sasa kwa mujibu wa maandiko ya Zaburi kwamba ni 80 na 70.
Kaingia. Yeah. Yeah.
Na lifespan ya Watanzania kwa sasa hivi niliangalia mwaka juzi ilikuwa ni kama miaka 45 na 50 hapo.
Yeah,
Kwa hiyo mambo yanashuka sana. Kwa hiyo lakini umeelezea kwamba ni kwa sababu ya hii dhambi.
yeah.
Labda nikuulize tu kitu kidogo hapa kabla sijaenda kutengeneza logic fulani hivi ambayo ya swali langu kwamba unaamini juu ya unabii unaotabiriwa katika Biblia na utimilifu wake?
Yeah.
Unaamini? Safi sana. Yesu maandiko ya Agano la Kale ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa 44 kwamba alikuja kufanya yale yote ambayo alitabiriwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Na ukisoma pia Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 na wa 4 anasema nitasoma hii. Anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Yeah.
Kumbe Yesu hakuja tu ili mradi amekuja, bali ramani ilikuwa imetabiriwa na manabii.
Hapana.
Umegusia pia Isaya, mambo mengi. Kumbe Zaburi tumeona manabii, na hata tumeona hata Torati, vitabu vitano vile vya Musa, vyote vikawa vinamzungumzia Yesu kwa namna fulani. Kwa na akaja akatimiza yote. Lakini Yesu naye alikuja akafanya kazi yake, akafa pale msalabani. Lakini naye alitabiri atakuja mara ya pili. Na ukisoma ile Yohana sura ya 16 mstari wa 25 anasema kwamba sasa hivi nasema nanyi kwa mafumbo, lakini saa yaja ambapo nitasema nanyi wazi wazi. Alikuwa anatabiri kwa habari ya ujio wake mara ya pili. Nitakapokuja mara ya pili kutakuwa na hivi. Yesu alitabiri vitu vingi kwa habari ya ujio wake wa mara ya pili. Sasa kuna vitu ambavyo umevizungumza. Swali langu linatokea hapo sasa.
Yes.
Kuna vitu umevizungumza. Kumbe lengo la Mungu ni wanadamu tuishi vizuri, tusiwe na uchi, tusiwe na aibu, tusiwe na matendo haya machafu. Ila kwa sababu ya hili tunda liloingia, japo leo hatutaliongelea sana tunda ni kitu gani hili ambalo linatutesa hivi, kwamba lilisababisha huu mkanganyiko wote. Na tumeona solution iliyotolewa hapo ni nguvu ya msalaba.
Yeah.
Hii nguvu ya msalaba ndio itakuja kutusaidia. Baadaye nitarudi hapo, lakini nataka tuje kwenye unabii sasa. Ilitabiriwa katika Agano la Kale, ikatimia katika ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo. Lakini kuna hiki kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo na chenyewe kina maneno Yanayoendana na maneno ya kitabu cha Mwanzo. Kwanza tunaona ule mti wa uzima. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 inasema kwamba yeye ashindaye nitampa matunda kutoka katika ule mti wa uzima ambao tunaona kule ulifichwa na umesema kwamba uliwekwa makerubi.
Uzima Yeah.
Tunaona Ufunuo inasema kwamba yeye ashindaye tutaula huu mti wa uzima. Lakini ukisoma pia Ufunuo sura ya 20 na 21 na yenyewe inazungumza hapo. Samahani, swali langu lina mambo mengi kidogo, nataka tuvute kitu. Anasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kumbe Mungu anakuja kukaa, atashuka na hiyo mbingu mpya na nchi mpya, akae na watu kama alivyokaa nao katika bustani ya Eden. Tunaingia mstari wa 4 yale aibu sasa zile. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Actually kuna mambo mengi ukianza kusoma mstari huu wa 7 na mambo mengine, anaelezea kwamba hayo maisha ya kinadamu, maisha mazuri yatarudi.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa swali langu linakuja kwamba sasa je, hii bustani ya Eden na huu mti wa uzima ambao pengine tunaona pia katika Mwanzo pale Adamu Mungu alisema kwamba tusimruhusu akanyosha mkono akala matunda ya uzima akaishi, kwamba amekula tunda kutoka katika mti wa mema na mabaya, ujuzi wa mema na mabaya, akila tena tunda la uzima akaishi, akawa kama mmoja wetu. Hiyo nao ni sentence kidogo tata, akawa kama mmoja wetu kivipi?
Yeah. Mm.
Pengine angekuwa kama shetani naye akajitengenezea empire yake. Lakini kitu ambacho nataka kuuliza, je, baada sasa ya msalaba umemaliza kazi yake, je, huu mti wa uzima kama inavyosema katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba matunda tena tutayala. Ukisoma pia Ufunuo sura ya 22 kwamba nikaona katika bustani ya Mungu maji yanatoka na miti mizuri sio inazaa matunda na nini, mambo kama hayo, inafanania na yale ya mwanzo kwamba kama vile bustani ya Eden itarudi.
Yeah.
Labda niulize swali langu, mambo ni mengi lakini nifupishe hapo. Dokta, hebu tueleze, nieleze actually, unisaidie na pamoja na watazamaji wanaotusikiliza kwamba je, hii bustani itarudi hapa duniani au hii ni nini? Utimilifu wake ni nini?
Unajua mpango wa Mungu wa kwanza uliovurugwa na shetani ni kwamba hiyo ajenda Mungu hakuiacha.
Ya bustani ya Eden.
Yaani bustani inawakilisha ile, ni kama ile himaya ya Mungu ambapo Mungu anatawala, uwepo wake, kusudi lake, mapenzi yake, watu wake wakiwa na amani, wakiwa na utukufu, wakiwa na mahusiano mazuri, ambacho shetani kuja akavuruga.
Himaya ya Mungu. Amen. Ndio, ndio.
Lakini gharama tunaona kwamba akaja kuilipa Yesu Kristo kwa njia ya msalaba wake.
Yesu Kristo kwa njia ya msalaba.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa sasa vinasumbua ulimwengu, huu ni mlango uliofunguliwa mahali pale.
Kabisa.
Na kwa sababu mwanadamu aliharibu ni mwanadamu, ikabidi aje sasa mwanadamu kulipa gharama, ambayo ni Mungu Mwana Yesu Kristo aliyevaa yani mwili wa mwanadamu. Sasa haitakuwa bustani kama bustani ilivyokuwa ya Eden, lakini ni yale maisha ambayo Mungu ndiye anatawala, watu wakiishi maisha ambayo hayana hizi tabu.
Kabisa.
Mungu amesha shinda, maana amesema yeye ashindaye ndiye atakwenda kukula matunda. Maana baada ya hizi tabu zote watu wakisha kushinda. Na ndio maana lazima tujue kwamba lazima watu warudie msalaba, waukimbilie msalaba, kwa sababu katika dunia sasa Mambo yanayofanyika kuna mtu ana majawabu.
Kabisa. Kabisa.
Hata tukipiga kelele tukapaza sauti, hata tukifanya washa mbalimbali na semina, jawabu liko katika kurudia msalaba.
Kurudia msalaba.
Au kuleta msalaba katikati yetu, msalaba wa Yesu Kristo. Kwa maana kwamba watu wajue kwamba gharama ya mateso haya yote yanayotesa watu, Mungu alishakubali kwamba gharama imelipwa kupitia kwa Yesu Kristo. Maana ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya ile 20 mstari wa 30, Yesu alipokwisha kupitia mateso yote, wameshamchapa mjeledi, wameshamdhihaki, wameshamtukana, wamemvika taji la miiba, damu imetoka kwenye ngozi na sehemu zote. Wataalamu wa saikolojia wanasema walimchapa mijeledi 40 kasoro moja.
39.
Maana kwa mujibu wa Torati ukimpiga mtu mijeledi 40 alikuwa anakufa kwa fimbo. Lakini yeye alipotoka mbinguni hakuja ili afe kwa fimbo. Alikuja amelenga kusudi la kutoka mbinguni. Ni kwamba Mungu alipoona jinsi ambavyo mambo yameharibika, yameharibiwa na adui shetani, akatafuta ambaye yuko tayari kuja kulipa gharama kamili. Yesu Kristo alitoka mbinguni akija duniani hapa kama nilivyogusia, alikuja na ajenda maalum ya kuja kwenda msalabani. Kwa sababu alikuwa anajua pale ndipo kuna jawabu, pale ndipo kuna kulipa gharama. Maana unajua kama tulivyoona mwanzo wa haya mateso yote ni dhambi. Na dhambi huwezi kuiondoa kwa sindano, huwezi kuiondoa kwa kidonge.
Hapana.
Kwa sababu lazima ife ile nguvu ya dhambi ikaa ndani ya mtu. Ndio maana ndugu mtangazaji, na wale wanaotutazama na kutufuatilia, Yohana Mbatizaji alipokuwa anabatiza kwenye mto Yordan, akamwona Yesu kwa mbali, akasema, tazama mwana kondoo yu aja aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ndio.
Sasa kuichukua dhambi ya ulimwengu ilikuwa ni kwa njia gani? Ni kwa njia ya msalaba.
Ya msalaba.
Anaibeba dhambi ya ulimwengu mzima, ya wazungu, ya Waafrika, ya watu wa yellow people wote abeba juu ya mwili wake. Akavumilia ile mateso.
Ndio, ndio.
Akapigwa. Ile mateso alipokuwa anampiga ili mwanamke wa Kitanzania awe salama, ili ndoa ya vijana iweze kudumu. Yale maumivu. Isaya anasema kwenye 53 anasema kwamba na adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake.
Juu yake.
Maana ili wewe ndugu mtangazaji, wewe na mimi tuwe na amani, lazima alipe gharama. That pain, yale maumivu ya kwenye mwili wake akayavumilia.
Ndio, ndio.
Ili akisha kulipa gharama kamilifu, mimi na wewe tuwe salama, tuweze kuwa na afya njema, tuweze kuwa na mahusiano mazuri.
Ndio.
Unajua ndugu mtangazaji, kuna kitu nataka nikugusie Sasa hivi pia kuna shida ya ndoa zinavunjika ovyo ovyo.
Kabisa.
Hata kuna mtu kwenye ndoa wa kizazi hiki ni kwa neema ya Mungu. Watu wanaona kwa harusi kubwa, kwa tarumbeta na farasi. Baada ya miezi miwili mitatu kwamba bwana najisikia tuende kwa mchungaji. Na sisi nasema kwamba alichokuunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini?
Asikitenganishe.
Asitenganishe. Haya yote ni mambo ambayo ulimwengu lazima turudi kwenye msalaba. Na nataka niseme kule mwanzo kwa Adamu na Hawa, hawa watu walikuwa ni marafiki kabla ya dhambi. Walikuwa hakuna mtu ambaye anatafuta kwamba bwana hapa kichwa ni nani, mtawala hapa ni nani. Hayo yote yalikuja baada ya nini? Baada ya dhambi kuingia bustanini. Walikuwa ni marafiki. Adamu ni rafiki wa Hawa, Hawa ni rafiki wa Adamu, na wote ni marafiki wa Mungu. Sasa siku za leo shida iko hapo. Kila mtu anatafuta mkubwa ni nani, sijui nani na sauti hivi, mara Beijing, mara nini. Haya yote ni lazima twende kwenye msalaba. Yesu alipokwisha kubeba ule msalaba mpaka pale Kalvari, na akiwa pale katika Yohana ile 20 mstari 30, na akasema baada ya kuwa ameisalimisha roho yake, akasema imekwisha.
Ndio. Kwisha.
Maana yake kwa jinsi anavyohusika yeye, ameona kwamba amelipa gharama kamili.
Ndio, ndio.
Maana ile Ule mlolongo wote wa hatua alizozipitia amefanya nini? Ile deni limefanya nini? Limekwisha. Kwa hiyo kwa mtazamaji wetu anayetufuatilia ni kwamba deni la makosa yetu lilishalipiwa na Yesu Kristo kwenye msalaba wa pale Kalvari.
Limefutika. Ndio.
Deni la laana zote, mambo ambayo hayajakaa sawa, lilishalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo suluhisho sasa ni sisi kuendea msalaba wa Yesu Kristo. Hapo ndipo kuna salama, hapo ndipo kuna uponyaji, hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna ushindi, hapo ndipo kuna upendano wa kweli.
Nimekuelewa kabisa dokta, vizuri sana na kufuatilia kwa makini sana, na nafikiri tutakuwa na muda kidogo wa kuangalia pia maoni ya watazamaji baadaye kidogo.
Yes.
Umeeleza vitu vizuri sana, lakini umeongea vitu vizuri kabisa. Msalaba ulifanya kazi na utatibu, umeeleza ndoa, mambo ni mengi, kuna magonjwa, kuna mambo mengi, uchumi, vitu vingi shetani alivyovichukua.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini bado naweza kuingia ndani kidogo, tukiongea tu katika uhalisia.
Yeah.
Msalaba upo na sikani kazi ya msalaba inafanya kazi.
Mm.
Lakini tukiangalia hata kule kanisani ambako ndiko wale wabeba msalaba wenyewe, bado kuna kasheshe. Makanisani kuna mambo mengi mengi, yani makanisani kuna fujo nyingi. Mambo haya yanatokea haya, na hao hao ndio wenye msalaba, na pengine hao ndio wanaomba, hao ndio wanafunga, hao ndio pengine wana mambo mengi, lakini tunakuta pia bado kuna shida. Lakini mimi swali langu lilipokuwa linaelekea, nini hatima ya nguvu ya msalaba sasa? Lengo la Mungu ni nini? Ni kweli Yesu tunajua alikuja akafa akalipa kila kitu, make tunazo dhambi za aina tatu. Kuna dhambi ya asili ambayo wote tumetenda dhambi kutoka kwa nani? Kwa Adamu. Hapa hamna mtu anayekwepa. Hii ni asili ya kwamba wanadamu wote kama tumetokana na Adamu basi tumetenda dhambi wote kwa sababu ya kosa la Adamu. Na dhambi zingine zipo hizi za kurithi, uzao na uzao, au na matatizo yao na matatizo haya yanatokana na urithi.
Ndio.
Lakini tuna dhambi ambazo mtu anatenda mwenyewe kwa mawazo, kwa kutenda na kuongea.
Kwa matendo, kwa maneno.
Kwa hiyo ni dhambi binafsi, una commit mwenyewe. Haya yote yataishaje? Lini sasa Mungu atabadilisha mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu, ili angalau sasa pawe na amani? Kwa sababu nimeona katika Ufunuo, naona lengo la Mungu kumbe ni kurudisha hii bustani ya Eden. Sasa swali langu lilikuwa linakuja hapa, mtumishi wa Mungu, je, maisha haya ya kinadamu yatarudishwa tena hapa duniani au hiki kitafanyika lini? Kwa sababu tumeona kwamba yeye ashindaye tunashinda nini na ni lini tunashinda, ili tule yale matunda, ili baadaye tu Mungu ashuke sasa, kama hizo mbingu zishuke na tuishi na Mungu, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, ili tuishi kwa amani. Ni lini hiki kitu kitatokea?
Yeah. Ya kimsingi labda niseme lugha tu ya kawaida alafu nitaelezea hilo nalo. Uligusia kwamba hata kanisani kuna shida. Mtu mmoja alitoa mfano akasema kufanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni haikufanyi kuwa msafi. Inabidi uchukue hatua ile sabuni fanye nini?
Uitumie.
Uitumie kuoga au kunawa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji kujitoa mtu binafsi kwamba mimi na wewe uamue kutambua ile kazi iliyofanyika msalabani, alafu kutoka ndani ya moyo wako umwamini Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu akupe nguvu ya kuishi na kuweza kufurahia yale matunda ya msalaba.
Ndio.
Kwa hiyo ni maamuzi inatakiwa kuchukua hatua. Kuwa kwenye kusanyiko fulani haitoshi. Japokuwa ni hatua nzuri kwa sababu ni mahali ambapo utasikia ile neno, maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo hii lazima ni kwamba watu lazima wampe Yesu maisha na wakubali lile badiliko la kweli la kutoka moyoni, kwa sababu inawezekana. Lakini kwa juhudi ya mtu binafsi huwezi. Ni lazima umkabidhi Mungu na muamini Yesu kwamba anaweza kukusaidia. Sasa hii habari ya maisha ambayo umeyasema, hii ni habari ya kurudi kwa Yesu atakaporudi mara ya pili.
Hicho ndio nilikuwa nakilenga sasa. Ndio maana nilikuambia samahani kidogo kwamba ilitabiriwa Yesu atakuja, akaja.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Na yeye akaacha unabii kwamba atarudi mara ya pili.
Yeah.
Na tunaona kitabu cha Ufunuo ndo kinaelezea habari za kurudi kwake kwa mara ya pili.
Yeah.
Katika Ufunuo naona mambo Yanayofanania na mwanzo.
Ile mwanzo.
Yanafanania uliyoyaelezea pale.
Kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba lazima mapenzi yake yafanyike.
Yatimie kama alivyokusudia.
Na ile Ayubu 42 mstari wa 2 nasema kwamba Ayubu anasema kwamba natambua kwamba wayaweza mambo yote. Ayubu anakiri hivi kwamba najua kwamba Mungu anayaweza mambo yote.
Ndio.
Lakini pia akasema na kwamba na kusudi lako litafanya nini? Litatimia.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, hakuna awezaye kuzuia kusudi la Mungu. Sana sana litachelewa. Kwa hiyo hayo yote yanayofanyika hata duniani, hizi vurugu mbalimbali unavyoona haya, haina maana kwamba mapenzi ya Mungu hayatatimia. Yatatimia tu kwa sababu Yesu atarudi mara ya pili. Na atakaporudi mara ya pili, hatakuja kama mtoto aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Atakuja kama mfalme na mtakatifu mno, kiasi kwamba hata kanyaga kwenye ardhi hii, bali atakuwa kule mawinguni. Maandiko yanasema kwa mujibu wa kitabu cha Tesalonike wa kwanza ile sura 4 mstari wa 14 mpaka 18 kwamba na wafu waliokufa katika Kristo, yani aliyelala, Biblia inasema aliyekufa katika Kristo, sio kufa katika dhehebu, lakini ndani yako wewe una Kristo maishani mwako. Wale watafufuliwa kwanza na kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Na sisi ambao tutajaliwa kuwa tuko hai wakati huo, mimi na wewe kama tuko hai katika uzima huu, na tukiwa tumetengeneza maisha yetu, ni marafiki wa Mungu, na tuna uhusiano mzuri na Yesu Kristo, tutakwenda na sisi kwenda kumlaki hewani kule mawinguni. Lakini pale kuna kitu Biblia inasema parapanda ya malaika mkuu itapigwa, ambayo kila mtu ataisikia. Na sasa akisha kumlaki pale, tutakwenda kuishi naye. Kuna miaka imesema, kuna miaka 7 ambayo imegawanyika miaka mitatu na nusu, mitatu na nusu. Hapo hiyo miaka mitatu ya kwanza na nusu Biblia inasema kwenye Ufunuo kwamba itakuwa ni taabu. Watu wanakimbia hapo, hakuna mtu. Hivi biashara naona shughuli zetu za kila siku zinafanyika, kwa sababu inakuwa sasa amekuja yule mtu anaitwa mpinga Kristo. Ana namba yake inaitwa 666. Sasa hivi juzi juzi wakati kuna vitu vilikuwa nasumbua wakati ule wa corona, watu walikuwa na maneno mengi sana. Lakini ule wakati wa namba ya 666 ni bado kinachofanya kazi kwa mujibu wa maandiko sasa hivi ni ile roho ya mpinga Kristo.
Okay.
Maana yake hawezi kuja mpinga Kristo akafanya wakati kanisa bado liko duniani.
Anyway, mambo ni mengi, una vitu vingi askofu. Yaani una vitu vingi, yaani nachokupenda kitu kimoja, hutaki kujibu tu moja kwa moja, bado unanivuta ili unilete mahali. Nakupenda sana. Nafikiri tutaangalia siku nyingine uje tuendelee tuangalie vitu. Yaani umegusa vitu vingi mpaka nashinda nikuulize lipi. Lakini nilichokuwa nakiangalia mimi hapa kwa leo, nashukuru sana. Naamini unaelimisha sana na unasaidia wengi. Kuna kitu ambacho nilitaka kukiangalia mimi hapa. Umeeleza vitu vingi hapa katikati, kurudi kwa Yesu mawinguni, kumlaki na nini. Nilichokuwa najaribu kuangalia ni ile connection ya yale maisha ya Adamu katika Eden, ambayo tumeona hayo ndio mpango halisi wa Mungu. Wanadamu tuishi kwa amani. Wanadamu tuishi vizuri. Katikati ukaletwa msalaba ili uunganishe sasa kwamba mpango uliovurugwa huku uje uletwe huku.
Yes.
Tunaona kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo kinarudisha yale maisha, kinazungumzia yale maisha ya kwanza ya kwanza.
yanayofanana
Sasa mimi swali langu lilikuwa hapa, je, haya maisha ni lini yanarudi? Ni lini yatarudi? Sio kwamba pale tunaona kwamba maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, tutaanza kula yale matunda ya uzima, tunaishi kwa amani. Yaani ni lini haya maisha yanakuja? Ili hivi nilijaribu kugusia mpaka makanisani bado kuna shida. Nini kitafanyika sasa ili tuyafikie haya maisha? Na ni lini yatakuja haya maisha? Maana tumekuwa tu tukihubiri Injili, Yesu amekufa msalabani. Unajua mpaka huu nao ni uhalisia mwingine. Hivi unafahamu kwamba askofu, Injili yetu imekuwa kama imezoeleka sana sasa hivi.
Na mpaka imekuwa kama ni kitu cha kawaida kwa watu wengi. Mtu yoyote tu anaweza akaamka, japo hatuzungumzii mambo hayo, mtu anaamka nimeitwa na Mungu naye akawa mtumishi. Mwingine hata ukimwangalia tu kwa macho ya nyama haya sio ya kiroho kama watumishi mlivyojaliwa kuona kwamba huyu ni Mungu na huyu sio, unajua kabisa hapa kuna nyingine na anainuka. Ni lini huu usanii utaisha? Ni lini haya mambo yataisha? Ili sasa yakome, halafu tukayaishi yale maisha. Ye, haya maisha tutayaishi hapa duniani au haya maisha tutaishi lini na kivipi? Yaani ndio lengo langu pale.
Ya haya maisha, ndugu mtangazaji, unajua Mungu ana kalenda yake.
Kabisa.
Na kama nilivyosema wakati tunaanza kipindi chetu ni kwamba wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora. Sasa katika kalenda ya Mungu kuna kipindi ambacho Mungu Baba alikuwa anatawala. Sasa akaja Yesu akafanya kazi yake. Sasa kuna Roho Mtakatifu ndiye sasa anaitia nguvu kanisa. Lakini haya huu wakati huu ambao unausema wewe ni mambo yatakayotokea baada ya kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Okay, hicho ndo nilikuwa nakitaka.
Atakarudi mara ya pili. Watu watakuwa wamenyakuliwa, watapita kwenye mateso makubwa na baadaye
Ndio.
kwenye yale mahangaiko na mateso, maana nilikuwa nakwambia kwamba wakati ule hakuna mtu atakayekuwa na wasiwasi kununua wala kuuza mpaka apate ile namba ya muhuri wa mpinga Kristo 666. Na wakati huo pia atakuwa amekuja mtawala mwingine anaitwa nabii wa uongo. Yeye atakuwa anataka anahusika na mambo ya imani, anataka kuunganisha dunia nzima wamsujudie na kumwabudu yeye. Umenielewa?
Ndio.
Mpinga Kristo atakuwa anahusika na utawala wa mamlaka na madaraka ya kidunia. Huyu nabii wa uongo yeye ni utawala wa kiroho. Sasa watu wengine nao hapo kuna kwenye hizo tabu watu wataokoka. Maana wanasema wataokoka kwa moto. Sasa Yesu Kristo akirudi mara ya tatu sasa. Mara ya tatu.
Mara ya tatu. Mara ya tatu, mara ya pili.
Mara ya pili tumemaliza, amerudi, amenyakua watu wameenda.
Okay.
Sasa kuna kipindi cha utawala wake. Biblia inasema
Okay, hebu eleza hapo sisi. Samahani kidogo, nilikuwa najaribu kuangalia maswali hapa kidogo nipate maswali mengine ya kuuliza. Imenipita kidogo. Kuna mara ya pili na kuna kuja mara ya tatu. Hii kama mpya kwangu.
Yes, baada ya miaka saba, baada ya miaka saba. Kuna sasa kuja ile kuna miaka 7.
Miaka 7. Okay.
Miaka mitatu ya taabu sana na vita na nini, miaka mitatu nyingine ya amani kidogo. Sasa atakuja Yesu.
Yaani Yesu atakuja, atachukua watu wake, halafu atakuja tena.
Atakuja tena na wale watu wake. Na hapo sasa ndiye atakwenda kutawala bila magonjwa, bila shida.
Oh.
Ndio maana sasa kwamba atakayeshinda.
Kumbe unamaanisha kwamba haya maisha ambayo yalipotea, ambayo akaja kuyalipia gharama pale msalabani, yatakuja katika ujio wake wa tatu.
Yes. Yes.
Hii kidogo tutaifuatilia kwa umakini zaidi. Nafikiri tutaiangalia kwa undani zaidi. Hiki kitu ndo nilikuwa nakitazama hiki. Ndo nilikuwa nakitazama. Actually maswali ni mengi, mambo ni mengi kidogo. Lakini nashukuru sana Bishop. Kuna kitu kingine hiki hapa. Nafikiri najua hatuzungumzii hicho kitu, lakini uwezo ukautenga msalaba na damu. Uwezo ukautenga msalaba na damu ya Yesu.
Ndio.
Kuna andiko hapa la Ufunuo pia 7 mstari wa 14 linazungumza, linasema kwamba nikamwambia Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia hao ndio wanatoka katika dhiki ile kuu, na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Make tunaona sasa hapa, actually ningesoma hapa, lakini hapo ukisoma hii sura ya 7 ya Ufunuo yote inazungumzia kwamba ni kama ahadi ile ya Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 kwamba ufalme wa kikuhani, ufalme wa kikuhani, yani kuna ufalme ambao watu ambao wameoshwa kwa damu ya Yesu. Sasa kule pia tuliona kwa Adam kwamba wakawa uchi, wakawa hawana mavazi kwa sababu hawa nao tunaona wamefua mavazi yao. Wamefua mavazi yao katika damu ya Yesu.
Yeah.
Ni watu ambao tunaona ukiangalia vizuri hapa kama vile ndio wale ambao watatawaliwa na Yesu akirudi katika hilo uliosema, watatawala pamoja na yeye Yesu Kristo.
Watatawala pamoja naye. Yeah. Hapi naongelea ndugu mtangazaji, hii kufua mavazi yao katika damu ya Yesu.
Ndo nilikuwa nakitafuta hicho.
Hii ni wokovu.
Kwa sababu ukiangalia Ufunuo Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, unaweza kusoma pale.
Yohana Waraka wa kwanza wa Yohana.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana.
Tuendelee wakati tunaangalia andiko.
Sura ya kwanza mstari wa 7 inasema kwamba yeye hututakasa kwa damu yake kabisa.
Waraka wa Yohana sura ya kwanza
Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
mstari wa 7. Okay, sura ya 7 inasema bali
Mstari wa 7.
mstari wa 7, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Sura ya kwanza mstari wa 7.
Bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashiriki sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yatusafisha. Hii sasa ninaongelea wale ambao watakuwa wamesafisha mavazi yao katika damu yake.
Ndio, ndio.
Maana hii ni lugha ya Kibiblia, lakini inaongelea jambo la kiroho kwamba watu sasa wametakaswa, roho zao ni safi na nyeupe, makosa yao yamefutwa na damu.
Hapo hapo sasa tuweke kakituo kidogo, askofu, kwamba kumbe ili haya maisha tuyafikie kuna kusafishwa na damu.
Yes. Yes.
Tunasafishwa na hii damu.
Maana kumbuka ndugu mtangazaji, kwenye msalaba pale pia damu ilimwagika msalabani, ndio tusafisha
Ilimwagika. Na hii ndio inayotusafisha. Nafikiri pia hapo, nafikiri hata nguvu ya msalaba si tu ule mti.
na inatutakasa. Hapana, ni ile damu.
Nafikiri kilichofanyika msalabani, ile damu. Hii ndio siri ya nguvu ya msalaba, si ndio?
Yes, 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 yeah.
Na hii ndio inayotusafisha.
Yes.
Lakini kuna kasentesi hapa, samahani, kuna kitu hapa nataka tukiangalia kwa makini. Muda wetu nao unakimbia kweli kweli, na maswali hapa ni mengi kidogo, natamani ni yasome kidogo.
Ni mengi
Ukisoma Yohana sura ya 6, kianzia ule mstari wa 53, anasema kwamba basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
ndani yenu.
Nafikiri pia hata dhambi hii ni kwa sababu ya kutokuwemo uzima, kwa sababu ile Yohana 1:1 anasema kwamba ndani yake kulikuwa na ndani ya ule uzima ndio kulikuwa na nuru.
Yeah. Na nuru ya.
Nuru maana matendo ya haki, matendo mema, kitu kama hicho.
Yeah, yeah.
Sasa tunaangalia sasa kwamba hapa tunaiona damu kwamba tusipoula mwili wa Yesu na tusipokunywa damu ya Yesu hatuna huu uzima.
Kunywa damu, hakuna uzima.
Kwa hiyo hatuwezi kuyashinda haya matatizo, hii aibu, huu uchi ambao Adamu alituletea hatuwezi kuushinda.
Yes. Kwa nguvu zetu.
Hebu ongea kidogo hapa, je, tunaulaje huu mwili na hii damu ili tuishi maisha safi?
Yeah, hapa, yes, hapa kidogo anaongelea kuhusu ile kushiriki meza ya Bwana. Anajua Yesu alipokuwa anakuja kupaa kwenda mbinguni, aliwaita wanafunzi wake wakaa pamoja ile jioni ya mwisho, akachukua mkate akaumega, akawapa, akasema, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa walio wengi, kuleni kila wakati kwa ukumbusho wangu. Maana yake sasa asema atukole mkate, akasema huu ni mwili wangu unaokwenda kutolewa kwa ajili ya walio wengi, na sasa kuleni kila wakati kwa kunikumbuka mimi. Kisha akachukua kikombe cha mvinyo akashukuru Baba, akasema hii ni damu yangu ya agano jipya inayokwenda kumwagika kwa ajili ya wengi, kunyweni kila wakati kwa kunikumbuka mimi.
Aha. Kumbe hapa alikuwa anazungumzia ile meza ya Bwana.
Ile meza ya Bwana ya.
Lakini pia ukisoma Luka sura ile ya 22 mstari wa 14 mpaka wa 20, alisema kwamba alikuwa anazungumzia hii meza ya Bwana, lakini akasema
Yes. Yeah. Ya, ukitaka kujua hili ni kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 11 25.
ya 11 ile, okay. Lakini pia hapo kwenye Luka anazungumza kwamba sintakunywa tena uzao wa mzabibu mpaka itakapotimia katika ufalme wa Baba yangu.
Yes. Mzabibu ya baba yangu.
Bila shaka alikuwa anarudi katika, alikuwa anatabiri ujio wake mara ya pili.
Ujio wake wa mara ya pili.
Sasa najaribu kuuliza, je, hiki alichokuwa nakitabiri hapa kwamba sintainywa tena hii damu sasa mpaka itakapotimia katika ujio, hii inamaanisha nini?
Alikuwa anamaanisha kule kuja kushiriki nao ile meza. Maana akiwa hapa duniani na kushiriki nao ule mkate na mvinyo.
Unamaanisha Yesu atakaporudi tutashiriki tena mkate?
Yeah, of course ilikuwa ni tabia yake. Kwa sababu alipokuwa hapa duniani alikuwa anakula mkate na wanafunzi wake na ile meza ya Bwana.
Sawa.
Kwa hiyo akasema Yani tukio hili sitalifanya tena, maana yake anaongea kwamba hata kanyaga kwenye ardhi hii ambapo ndio anafanyia hii meza ya Bwana mpaka yale yatakapokuwa ametimia.
Natakapokuwa ametimia. Okay, sawa, hamna shida. Lakini kuna mstari wa 66 hapa tunaona mstari wa 66 tunaona hapa Yohana maandiko yanasema kwamba kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye. Kwa sababu gani? Walijikwaa kutokana na sentensi kwamba kula mwili wake.
Kula na kunywa ya.
Lakini kuna kitu hapa alikieleza mstari wa 63. Akasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Yeah.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Ni roho tena uzima.
Sasa kuna mahusiano gani kati ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu na roho na maneno yake?
Ya, ni kwamba unajua neno la Mungu ukilitafsiri katika tafsiri ya moja kwa moja bila roho wa Mungu kukufundisha na kukutafsiria, ile neno litakupotosha na litakupoteza, kwa sababu vitu vingine havimaanishi kama vinavyosema. Kwa mfano pale ilipokuwa kwa mfano ukisema kwamba usipokula mwili wangu, usipopata roho wa Mungu kukufunulia na kukufundisha kwamba alikuwa anamaanisha nini, unafikiri kwamba labda ni mla watu, kwamba sio.
Hiki ndio kiliwafanya wakimbie.
Kichwa wa kwanza au ukisema damu, tunaanza kunywa damu tena.
Tunakunywa damu tena.
Lakini ukiwa na roho wa Mungu anakufunulia kwamba hakuwa anamaanisha mwili kwa maana ya nyama zake za uhalisia na damu yake halisi. Alikuwa anamaanisha ule mkate ambao unawakilisha mwili wake na yule mvinyo ambao unawakilisha damu yake.
Okay. Nakuja hapa. Tunakunywa mkate, tunakula mkate na kunywa kale ka kikombe ka divai.
Yeah. Yes.
Je, mimi nina idea tofauti hapo ninayoitafuta hapa. Je, mtu akila tu kale ka mkate na ile divai kwa hisia tu inaweza kubadilisha roho, utu wake wa ndani
Mambo yote lazima yafanyike kwa imani ambayo sasa inaongozwa na Roho wa Mungu.
kwa imani?
Kinacholeta matokeo na mabadiliko sio kitu kile halisi, kwa mfano mkate na mvinyo.
Kinacholeta matokeo sio ule mkate.
Yes.
Hiyo ndo logic yangu.
Ehe.
Kinacholeta matokeo ni nini?
Matokeo ni ile roho wa Mungu na imani katika lile tukio.
Roho wa Mungu na imani. Safi.
Katika lile tukio. Vinginevyo ungepata mkate tu kiwandani ukala basi.
Ukamaliza.
Ukamaliza ukaenda ukashiba, lakini hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko.
Lakini kinachofanya kwamba ni ile significance kwamba huu mkate unawakilisha nini. Mimi naamini kwamba ile imani kwamba Roho wa Mungu ananishuhudia unawakilisha mwili wa Yesu. Na hii mvinyo sio mvinyo wa kawaida, inawakilisha damu ya Yesu Kristo. Kwa imani hiyo. Tena ukaangalia msingi wa Korinto wa kwanza, nipende uisome haraka haraka, itakupa picha kamili.
Muda nao umekimbia kweli.
Yaani kimbia haraka haraka itakupa picha. Wakorinto wa kwanza sura ya 11:23.
11. Okay, inasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu
Unasikia? Haya aliyapokea kwa Bwana Paulo. Anasema nilipokea kwa Bwana ambayo nawapa ninyi. Endelea kusoma.
Kwamba Paulo aliyapokea kwa Bwana.
Kwa Bwana yeye.
Kitu gani Paulo alikipokea kutoka kwa Bwana?
Ni haya maelekezo. Imani ya Korinto.
Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akiisha. Okay, sawa. Tuendelee.
Yeah. Kwa hiyo sasa hiyo imani inafanya hicho kitu kiwe na mguso mkubwa na mabadiliko. Ndio maana mambo imani ni magumu sana. Kwamba ukila ule mkate unajua huu sio mkate, ni mwili wa Yesu. Na ukinywa ile mvinyo kale ka kikombe unajua hii ni damu ya Yesu Kristo. Na faida ya mwili kwamba alipokuwa anapigwa zile fimbo, alipokuwa anateswa yale mateso ya msalabani, yale matokeo yake, faida zake ni ule uponyaji, ni ile amani na ule ushindi.
Wow, anyway, askofu, na vitu natamani tupate muda mzuri, na mimi nina maswali hapo, yani umenipa vitu vingi na maswali nayo mengi hapa. Nilitaka tumalizie hapa kama Muda nao umeniacha kidogo, lakini hebu ngoja tuangalie tutakavyoweka hapa. Hapa Yohana 6 mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Yes. Yes. Fai
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
ni uzima. Yeah.
Sasa mimi nakuja hapa. Uzima amesema ili upate uzima lazima ule mwili na damu yake. Lakini tena anasema kwamba mwili haufai kitu. Ila anasema kwamba maneno hayo niliyowaambia ndiyo nini? Uzima. Ukija huku kwenye mstari wa 67 huku mwishoni, Yesu akamuuliza Petro, Petro, na nyinyi mnataka kuniacha? Akasema twende wapi kwako kuna maneno ya uzima.
Kuna maneno ya uzima.
Kwa mimi nimejaribu tu kuwaza hivi askofu, labda unajua tuko kwenye mjadala, usinifikirie vingine kwamba pengine nguvu ya damu ya Yesu Kristo inaweza isiwe kwenye kale ka kikombe na ili inabaki kama ishara, na kale ka mkate inabaki kama ishara, lakini nafikiri nguvu iko kwenye haya maneno, kwa sababu yeye mwenyewe anasema mwili haufai kitu, ambao mwili na damu unawakilishwa na kikombe haka ka divai pamoja na huu mkate, lakini anasema hivi havifai kitu.
Yeah. Na mkate.
Ila ni nini kinachofaa kitu? Maneno haya ninayowaambia ni uzima tena ni nini? Ni roho tena ni uzima.
Ni roho tena ni uzima.
Kwa yamkini hata Paulo aliyoyapokea ilikuwa ni maneno kutoka kwa Kristo, na hiki kikabaki kama ishara. Kwa sababu mimi nafikiri hivi, wangapi wanashiriki meza ya Bwana na hawabadiliki na vitu vinaenda hivyo? Nafikiri kitu ambacho kinaweza kikawasaidia watu ni lile roho, neno la uzima ambalo ni roho na uzima.
Ni roho. Yeah, ni Roho Mtakatifu.
Roho na uzima. Kama niko sawa hapo askofu.
Roho Mtakatifu, anajua anayeleta mabadiliko ni Roho Mtakatifu. Na neno, sehemu nyingine nasema andiko la ua, lakini roho huisha. Maana yake Roho Mtakatifu kwenye kila jambo, haya mambo yote ambayo Yesu alifanya, anayeyasimamia kwa sasa na kuyafanya yafanyike kwenye kanisa au hapa tulipo, maana sisi ndio kanisa, ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio maana nasema, maana maneno haya niwaambia ni roho tena ni uzima.
Ni uzima.
Maana yake bila kuwa na Roho Mtakatifu haya maneno mengine yatawakwaza na mtakwazika. Ila unasema kwamba mwili haufai kitu, maana yake huu mwili bila kuwa na Mungu ndani, na Roho wa Mungu ndani, huu mwili si kitu, kwa sababu ni udongo tu, kitu cha muda ambayo kinapita kwa muda mfupi.
Wow, asante sana askofu, kwa kweli una mambo mengi. Nafikiri tuje tupange muda mzuri kabisa tuendeleze mambo mengi.
Bila shaka.
Kuna maswali mengi hapa, lakini ninajaribu yale ambayo yako general. Huyu hajataja jina lake, anasema gharama ya Yesu alilipa gharama. Kama Yesu alilipa gharama, mbona adhabu ya kifo haijafutwa? James, huyu anaitwa James kutoka Nyegezi Mwanza. Huyu sasa tunaona Yesu alilipa gharama na umeeleza vizuri, mbona tunakufa? Karibu askofu, karibu dokta.
Tunakufa kwa sababu Mungu alipotoa adhabu aliondoa ile neema tuliyokuwa tumepewa ya mwanadamu kuishi milele. Na Mungu hajipingi. Aliposema sasa, kwa kuwa umekosea, sasa hii ardhi ulipotoka utailima na kufa hakika utakufa.
Utakufa.
Sasa tunakufa kwa sababu Mungu alishasema na hawezi kujipinga, kwa sababu hakuna jinsi. Lakini uzuri kufa sio shida, unakufaje? Ukifa wakati umeshampokea Yesu na una urafiki na Mungu na mahusiano na Mungu, Biblia inasema umelala. Hiyo ndio faraja iliyopo.
Wow, Mungu akubariki sana Bishop. Nafikiri amepata jibu lake huyu ndugu yetu kutoka Nyegezi. Huyu anaitwa Baba Askofu, nisaidie hapo studio. Je, tunda walilokula Adam na Hawa pale bustani ya Edeni lilikuwa tunda kweli au actually kuna logic inazungumzwa, haina shida.
Ya na mimi nimesikia.
Ameongea sentence kidogo hapa, nitaiweka sawa. Amesema je, ilikuwa labda wali ni kama amezungumza kama mme na mke walishiriki au lilikuwa ni tunda? Hizi ni logic ziko huko zinazungumzwa. Lilikuwa ni tunda gani Bishop pengine?
Jambo la msingi ndugu mtangazaji na mtazamaji wetu, lile lilikuwa ni tunda kama matunda mengine. Kwa sababu ile bustani Mungu alipoiumba, alipoitengeneza akaweka matunda mengi tu, kila akachagua mti wa kati, yani kama mti kama kuweka kigezo cha utii. Lakini ilikuwa ni tunda la kawaida.
Okay, basi nafikiri kwa ufupi ni hivyo. Japo hapo kuna maswali mengi sana, hata mimi nina maswali kwa sababu ya muda, na jaribu tusome hata message mbili tatu hapa za watu wetu wanaotufuatilia. Mungu awabariki sana. Huyu anaitwa Gabriel Ngoma, nauliza mtu akifa anaenda wapi? Mtu akifa anaenda wapi?
Yeah. Mtu akifa, unajua mwanadamu ameumbwa, kuna mwili, kuna nafsi, kuna na roho.
Ndio.
Sasa ukifa roho inaenda kama umekufa umeshaokoka, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, roho yako inaenda kwa muumba wako, inaenda kwa Mungu. Mwili unarudi mavumbini kwa mujibu wa maandiko. Sasa kama unakufa hujatengeneza maisha yako na Mungu, hujaokoka, roho inakwenda sasa kule kwenye adhabu kule. Maana hivi vitu vipo, kuna jehanamu ipo na mbingu ipo, ni halisi.
Na mbingu ipo, yeah.
Hakuna sehemu ya kati kwamba in no man's land.
Hapana, hapa ni kugawana katika huku huku.
Huku
Okay. Kwa hiyo mtu akifa kuna wale wanaenda kuzimu, wengine kwa Mungu.
kwa mbinguni, na mwili huu mwili unabaki kwenye ardhi, kwa sababu Mungu alisema ardhini hakika utarudi.
Wenyewe unaishia hapo. Okay. Actually maswali ni mengi, mambo ni mengi sana. Nitajaribu kusoma tu message chache. Naitwa Sila kutoka Malangale, Simiyu. Nawapata vizuri, Bwana wa mbingu na nchi awabariki. Mungu akubariki sana ndugu Sila. Mungu awabariki sana kwa kipindi kizuri cha kuihubiri Injili kupitia vyombo vya habari, maana ulimwengu mzima umesikia somo hilo. Maoni yangu muda uongezwe. Jafet Wallace. Nafikiri amefuatilia Bishop na amebarikiwa sana. Edeni ya leo ni hii dunia tunayokaa. Waovu ni waliokula tunda la mema na mabaya, waliopokea uponyaji kwa nguvu ya msalaba. Huyu naye ametoa maoni yake. Lakini tuna huyu anaitwa Beatrice Kamana Mbogwe Geita. Nikisikia neno nguvu ya msalaba nafarijika sana. Swali langu, Adam na Hawa kama wangeishi Eden siku zote wangepata uzao? Hilo nalo ni swali. Actually maswali ni mengi. Naitwa wangepata.
Ya wangepata. Ya Biblia inasema alipowaumba akasema zaeni.
Naitwa
Kwanza ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20. Adam ndiye aliyemuita Hawa hilo jina Hawa.
Jina
Na maana yake ni kwamba ni mama wa walio wengi. Ukisoma ule mstari. Maana yake sasa na Mungu alisema, akasema si vyema mtu ishi peke yake. Akamletea msaidizi kufanana naye, akasema sasa zaeni mkajaze nchi, wangezaa.
Okay. Kwa mambo yangeendelea. Naitwa Chilasi wa Dodoma. Naomba kuuliza hayo maandiko ya kwenye Biblia na vitabu vya Ufunuo yaliandikwa na nani na aliyatoa wapi? Naomba ufafanuzi.
Waliandika manabii na mitume.
Ndio.
Maandiko yanasema Agano la Kale linaandikwa na manabii kwa kuvuviwa na Roho wa Mungu. Yaani Mungu alisema kupitia kwa watu wakaandika. Na Agano Jipya liliandikwa na mitume kwa Roho Mtakatifu. Mungu alipokuwa anawavuvia wanaandika kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Mungu akubariki sana. Maswali ni mengi sana, maswali ni mengi sana. Habari mchungaji. Mambo ni mengi kidogo. Maswali ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Ngoja niangalie swali la mwisho hapa. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, naomba Bishop anisaidie kifungu kinachoonyesha mpango wa Mungu mwanamke kujifungua pasipo uchungu. Mimi hiyo nafikiri ni Mwanzo sura ya pili pale, akisoma sura ya pili ya
Yeah. Sura ya pili utakisoma pale Mungu aliposema zaeni mkajaze nchi. Yeah.
Actually maswali ni mengi sana, tukipata muda
Huu uchungu ulianzia kwenye sura ya 3 ya Mwanzo.
sura ya tatu.
Yeah.
Bishop, naona muda umeenda sana, tumebakiwa kama dakika 2 hapa na maswali ni mengi, tutazidi kuyafuatilia na kuwajibu yale tutakayoweza. Mungu akubariki sana. Kwa kweli umetubariki na hii mada kama tumeiacha hewani.
Asante sana.
Nafikiri tukipata muda mwingine tunaweza tukaja kuiendeleza ili watu wapate kuelimika, maana maswali ni mengi sana na hasa katika wakati huu mambo ni mengi.
Amen. Yeah.
Labda kwa dakika moja au mbili unaweza ukafinalize alafu pia ukatuombea na kumaliza kipindi chetu. Karibu Bishop.
Amen. Ya, napenda kumaliza ndugu mtangazaji na wafuatiliaji wetu ambao wamekuwa wanatutazama.
Kwa kushukuru Mungu kwanza kwamba pamoja na mambo mengi yanayoendelea, mambo ya shoga, ulawiti, magonjwa, vita mbalimbali, lakini bado Mungu anatawala. Katika kila jambo, mambo yakiwa mengi ya kutisha, neema ya Mungu nayo huwaga inazidi.
Amen.
Mimi ninachowashauri ni kwamba waendelee kujitia nguvu na kumrudia Mungu kikamilifu.
Amen.
Kwa kumpokea Yesu na kuliamini neno lake kama lilivyo, kwa kuweza kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini naomba tu kwamba Mungu azidi kulibariki taifa hili, taifa kubwa zuri tulopewa na Mungu. Na Mungu aendelee kuongoza viongozi wetu na kuwabariki kwa neema yake kufanya mambo ameweka moyoni mwao kuyakamilisha. Naomba tuombe.
Amen. Labda kabla ya kuomba ungetaja jina lako na mahali unapopatikana kwa wale ambao wametupata sasa hivi, halafu naomba. Karibu.
Jina langu naitwa Dr. Eugene Mrisa. Napatikana hapa Mwanza. Kanisa letu liko hapa THC Cathedral. Sio mwendo mrefu kutoka hapa tulipo, kwenye njia kuu, njia panda ya kwenda Malaika Hotel. Tuko pale na tunamtukuza Mungu mahali pale. Tunapatikana kila siku Jumatano, Ijumaa na Jumapili kama hivi. Ibada ya kwanza imekuwa imeanza mida kama ya saa 2:30 mpaka saa 4:15. Ibada kuu inaanza saa 4:30 mpaka ile saa 7:30.
Amen.
Ninakukaribisha uweze kufika uisikie kweli ya Mungu.
Amen.
Na upate maneno ya uzima.
Amen. Karibu kwa maombi.
Amen. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupa ya uzima na kuweza kuongoza na kusema na watu wako ile kweli ambayo inapaswa kuweka huru. Ninakubariki, nasema asante kwa ajili ya wakati huu. Nikiinua taifa hili mbele zako, kwamba mbaraka wako juu ya taifa la Tanzania. Bwana umbariki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mpe maisha marefu na afya njema, pamoja na wasaidizi wake, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kisha baraza la mawaziri. Bariki bunge na mahakama ili watende haki, na kisha Bwana ubariki uchumi wa taifa hili na kanisa lako libariki. Naomba Bwana ubariki wafanya biashara, ubariki Bwana na shirika hili la Star TV, uweze kuwapa neema na wepesi katika kazi zao. Zaidi yote Bwana, watu wako wanaposikia neno lako kupitia chombo hiki wakapate kuwa na badiliko la kweli. Naomba sasa ulinzi wako ukapate kuwa imara juu ya watu wako, wafanyakazi wote kuanzia kwa mkurugenzi pamoja na management nzima, kisha wajalie kuyakamilisha maono na ndoto ulioweka kukamilisha. Baba Mtakatifu, nasema asante kwa neno lako ambalo tumelisema kwa watu wako. Naomba likapate kupenya na kuzaa matunda na matunda yakapate kukaa. Naomba Mungu kwa mtu yule ambaye anatazama akiwa na magonjwa, nalituma neno lako sasa, maana umesema katika Zaburi 107:20, wewe ulituma neno lako likatuponya. Bwana, wakapone na kuwa na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawana amani ukawape amani, wale ambao ndoa zina misukosuko uingilie kati na ulete mahusiano kurejeshwa kwa amani na utulivu. Wale ambao wanahitaji biashara, Bwana uwape biashara na kisha uwape kutengeneza faida, maana Mungu amesema katika Kumbukumbu ya Torati 8:18, wewe ni Mungu ambaye utupae nguvu ya kufanya utajiri. Ninakubariki, nasema asante. Nafunika maisha yetu sisi wote kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nikiamini kwamba ile nguvu ya msalaba na damu ya Yesu Kristo ikalete badiliko la kweli katika maisha ya Tanzania. Ninakubariki, nasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Wow, Mungu abariki sana ndugu watazamaji wetu, naamini umebarikiwa. Karibu tena kipindi kijacho. Amen.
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 Usikose kutazama.